Gen Z ria! Gen Z ra! Gen Z kuome. Kato ndilo kesi baadaye. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, all protocol observed. Wananchi wa Nyanza ambao wamefika hapa siku ya leo, hamjambo? Mimi ni Gladys Wanga, governor wa Homa Bay na mwenyekiti wa kitaifa wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Your Excellency, that you are here today in person to meet our young people under the Nyota program is transformative leadership. It's a game changer. That they are getting a grant today to become job creators and job seekers, not job seekers. But more importantly, that you did not just send people with the money, but you came in person to meet these young people, to inspire them, to listen to their stories and tell them your story. Hiyo ni kitu muhimu sana. Na hiyo tunashukuru kama hii region ya Nyanza, watu wa Homa Bay muko hapa. Hey, magi jo Homa Bay. Asego ridore olo. Ulich mana kama. Uchopo. Uwacho ne president nang'o? Hey, uchiek. Hey, to magi jo Siaya. Ah, jo Siaya kare ang'o manotimore? Nuninde apelele. Magi jo Siaya. Uchopo. Uwacho ne jatelo nang'o? To magi jo Kisumo. Ay, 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 ay. Unuwacho ne jatelo nang'o? Your Excellency, as Governor of Homa Bay, I want to make my commitment as head of the government in Homa Bay that when these young people come to do business in Homa Bay, they shall not pay for any permit, they shall not pay for anything. Hiyo itakuwa juu yangu. Na juu ya hiyo, kwa sababu sitaki ugonjwa ifanye waanguke kwa biashara, nitalipia hao wote 3300 SHA yao, wakae hapo waendelee nayo. Nimepiga hesabu na niko na kitu ya kuwalipia SHA about 20 million shillings. Hao watu wangu wa Homa Bay hao. Haya, tunamkaribisha our youth leader, our party leader, Dr. Oburu Oginga. Karibu sana youth leader, karibu sana Gen Z mwenyewe, our party leader, Daktari Oburu Oginga, Wuonyalego, Owaga Diambo, Owaga Kinyi, Wuoyi not, wuoyi ma slope. Slope koso ok slope? Joma wacho ni Oburu oti giteme ane, gidwa neno ka en e youth leader kweli kweli. Your Excellency, in the 10-point agenda, as Atandi said, which is the MOU between you and the late Prime Minister Raila Amolo Odinga, agenda number 4 involves economic investment on young people. And with this program, and you have gone round the country, na hii program ya Nyota, tumetimiza hiyo agenda number 4 pamoja na ile program zingine za young people which are going along. But also, the young people should notice that the PS for youth is 27 years old. Huyu Fikirini Jacobs is a chap who came from the university na amekuwa PS wa youth sasa. Aliwekwa hapo pia, alisukumwa na baba akakuwa hapo. Huyo ni kijana ya baba. And we are very, very proud of Fikirini Jacobs all the way from Kilifi, ambaye pia ni Gen Z, ako kwa serikali ya Mheshimiwa President. Mimi namalizia hivi nikisema, Niliona jana kuna wengine wamesema ati sasa wanajitayarisha kwa sababu hawana mipango, hawana ajenda, hawana chochote, ati wanajitayarisha kutengeneza maandamano. Ati wanataka watengeneze maandamano, ati sasa waete maandamano, ati sasa watu waende maandamano. Sisi tunawaambia we are not boarding. We are doing what? Are we boarding mambo ya maandamano? Sisi tuko works, we are not boarding mambo ya maandamano. Kenyan youth are busy, they are busy opening businesses, they are busy hustling. Mambo ya maandamano hawafanyi nini? Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awachu.